Tunaenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu suni Watanzania wataenda kumchagua mwenyekiti wao wa serikali za mitaa, ambaye mwenyekiti huyu atapewa dhamira ya kuwa kiongozi na wananchi, sio yeye, na wananchi wa Tanzania ambao atawaomba kula kupitia mtaa, eneo lao. Sasa kiongozi huyo tunayemtaka ni yule kiongozi ambaye anaweza, ana kasi, ana nguvu, anajitambua, lakini kwa matakwa ya wananchi, sio kwa matakwa yake. Enda kupiga kura kwa ajili ya kumpata kiongozi bora na si bora kiongozi, na kwa ajili ya kupata kiongozi ambaye anaweza akamsaidia Mheshimiwa Rais katika kazi zake, na kazi hizo si nyingine, ni kazi za maendeleo kwa ajili ya taifa letu. Watanzania wanahitaji kiongozi ambaye anaweza, anasikitika, ana shida ya maendeleo. Akiwaona watu waliompigia kura wana matatizo ya zahanati, wana matatizo ya lishe, wana matatizo ya barabara, yule kiongozi lazima iwe inampenda kutoka moyoni. Mkataeni na mumuogope mgombea ambaye atakuja kwa rushwa, maana akishachaguliwa atatoka pale atataka kurudisha ule mzigo wake. Kipindi ambacho anataka kurudisha ule mzigo wake, uchaguzi mwingine huo atautoa tena. Kwa hiyo utakuwa kama kamari. Lazima tumchague mtu ambaye atakuwa na dhamira ya kweli na Watanzania, atakuwa na dhamira ya kweli na vijana. Na mimi nadhani Kinondoni inawezekana. Sisi kwanza, wengine watafuata. Kwa hiyo mimi nataka niwasihi Watanzania wenzangu, hususan wananchi wa Kinondoni, tunaenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Ninaomba wajitokeze kwa wingi. Twendeni tukajitokeze kujiandikisha, hususan vijana. Vijana ndio taifa la kesho, na vijana ndio taifa la leo vile vile, na vijana ndio wazalendo wa kweli. Na ndio maana tupo hapa tunazungumzia vijana, maana ndio wazalendo katika taifa hili. Twendeni tukahakikishe tunapaza sauti, twendeni tukawainue mama zetu, twendeni tukainue baba zetu wakajiandikishe katika daftari la kupiga kura, na ikifika siku ya kupiga kura twende tukapige kura. Visitokee vitisho. Kuna watu wanapita pita kwa watokea vitisho kwamba msitoke, wao tutapiga, tutafanya. Nchi yetu ni salama sana, na sisi kama wana uzalendo tunahusika moja kwa moja. Ili sasa nitamke, tunahusika moja kwa moja na tumekabidhiwa leo wana uzalendo kitu hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa, au nisima hiki hapa rasmi, kanuni na sheria na mipango yote ipo humu, ipo humu, tumekabidhiwa rasmi. Kwa nini tusijigambe na kutembea kusema uzalendo oye?
Kwa hiyo tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Sisi kama wana Uzalendo Kwanza tumepewa hiyo dhamana ya kwenda kuhamasisha watoto wetu, vijana wetu, wazee wetu kwenda kujiandikisha kwanza kwenye kile kitabu kwa ili waweze kupata ile nani ya kupigia kura, lakini pia kwenda kupiga kura. Tunalalamika kuhusu maendeleo, lakini maendeleo yanaletwa na mtu ambaye anatuongoza, ambaye tunamchagua kama kiongozi wetu katika mitaa yetu. Tunawahitaji sana hao viongozi wa serikali zetu za mitaa ambao wao ndo wanachukua yale malalamiko yetu katika mitaa yetu na kwenda kutusemea mbele zaidi kwenye uongozi wa wilaya na hata mkoa. Kwa hiyo sisi kama wana Uzalendo kwa pamoja tuko tayari na tumeshakubali kubeba hii dhamana ya kwenda kuweza kuhamasisha hususan akina mama na vijana wote, lakini pia na wazee, ili wote tuweze kujiandikisha. Wengine walipoteza vitambulisho vyao, basi hata nyinyi ambao mmepoteza vitambulisho, wakati ndio huo unakuja ambapo kiongozi baadaye atatuambia ni lini tunatakiwa kila mmoja kwenda ambaye alipoteza, ambaye pengine wengine ndio wameingia sasa hivi miaka 18, Au wakati muda uliomalizika wakati ule, labda ndio wakati huu wako tayari miaka 18 na kuendelea, wajitokeze ili wapate kitambulisho cha kupigia kura, ili aweze kupiga kura sio tu katika serikali za mitaa, hata utakapokuja mwaka 2020 tunakwenda kwenye uchaguzi wa rais na viongozi wote wa nchi, waweze pia kupiga kura. Tuwachague viongozi ambao tunawataka, ambao watatuongoza kuanzia katika mitaa na hata serikali kwa ujumla.
Tunachagua kiongozi wa mtaa, kiongozi ambao shida zetu sisi mtaani nyingi zinatatuliwa na kiongozi wa serikali ya mtaa. Iwe tunahitaji sijui vyeti vya kuzaliwa, tunahitaji kwenda kufanya passport, sijui vitu gani, mambo mengi lazima upate barua kutoka serikali za mtaa. Sasa kiongozi unatakiwa kumweka pale ambaye atakusaidia wewe mwananchi mtaani kwako, ni lazima awe kiongozi bora kwako. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, kwa sababu usipojitokeza kwenda kujiandikisha siku ya kupiga kura hautoweza kupiga kura, na usipopiga kura utachaguliwa kiongozi ambaye hukumtaka. Kwa hiyo umuhimu wa wananchi wa Kinondoni, wananchi wa wilaya ya Kinondoni, tujitokeze kwa wingi, tujiandikishe ili tuweze kupata viongozi wale tunaowataka sisi. Ukitegemea mwenzako akajiandikisha kuchagulia kiongozi, atakuletea mtu ambaye baadaye utakuwa unalalamika kwamba huyu kiongozi gani, nani alimchagua. Lakini ukienda kumchagua wewe mwenyewe, utachagua kiongozi aliye bora ili aweze kukusaidia katika mtaa wako, aweze kukusaidia kwenye matatizo ambayo yanakuzunguka pale mtaani. Tuna ngazi nyingi katika awamu za uongozi hizi, vigumu kufikia sehemu kubwa, ndio maana tumewekewa viongozi wa serikali za mitaa ili eneo tunaloishi tuweze kutatuliwa matatizo yetu kutokana na viongozi ambao wako pale mtaani.